J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kuweza kuzungumza michezo na wadau mbalimbali wa kimichezo. Mimi naitwa Clinton Makibore Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii leo tuko na exclusive interview na Mohamed Simba Ulanga, mchambuzi kutoka UFM pamoja na Azam Media kiujumla. Tutakwenda naye kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo kama ambavyo tunafahamu ligi kuu ya NBC, lakini pia baadhi ya tetesi mbalimbali za usajili na kadhalika. Tutakwenda kuweza kufahamu mengi zaidi hapa. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kisasa zaidi ambayo inapatikana Dodoma. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Lubango Training College. Hawa wanatoa nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: electrical installation, business operation assistance pamoja na nursery teaching. Hivi sasa tayari washakwisha kuweza kufungua dirisha la usajili kwa wanafunzi kwa msimu wa mwaka 2025. Fika kwa namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata ujuzi ambao utakwenda kuweza kuongeza knowledge ya akili yako na hatimaye kwenda kuweza kujikwamua kiuchumi. Kama ambavyo nakujuza awali, niko na Mohamed Simba Ulanga. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam. Habari?
Salama kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanakwenda
Naona mapambano yanaendelea.
ya kabisa, yanaendelea na mwisho wa siku ndio harakati zenyewe katika medani za michezo, na mwisho wa siku inakuwa ni burudani manake.
Sawa sawa. Tuanzie hapa. Hii leo Young Africans wanashuka dimbani akiweza kumkaribisha Ken Gold. Mchezo wa raundi ya kwanza Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata alama 3. Hii leo Young Africans wako nyumbani wakiweza kuona namna gani ambavyo wanakaribisha Ken Gold. Tutarajie mchezo wa aina gani baada ya Young Africans kocha wao kutokuwepo, kocha Ramovic, lakini pia tuangalie kwa upande wa Ken Gold baada ya kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili. Tutarajie mchezo wa aina gani siku ya leo?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, na ugumu wa mechi ni kutokana na kila timu ina mahitaji tofauti katika nafasi ambapo wapo. Kwa upande wa Ken Gold wapo nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kila mechi kwao ni fainali, na mara nyingi hii ni mzunguko wa lala salama, ni duru la kumalizia raundi ya mwisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wao wanasema ogopa kukutana timu ambazo zipo chini, wakiwa wanapambana kutoka huku chini walipo, wanakuwa na mechi ngumu, wanakuwa wanakupa wewe timu nyingine. Lakini kuja kwa upande wa Yanga, Yanga nao wanahitaji tofauti. Yanga ni mabingwa watetezi wa kombe hili la ligi kuu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia kwa nafasi ya pili kwa tofauti ya alama moja dhidi ya vinara ambao ni Simba. Kwa hiyo nao vile vile wanataka wapambane ili waende katika nafasi yao ya kwanza na kutetea ubingwa wao. Maana mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga imesalia na michezo 15. Tuseme 14, maana tayari 16 washacheza. Kwa hiyo bado michezo 14. Kwa hiyo ni michezo ambayo ukiangalia kimahesabu unaweza kupiga mahesabu hapa nipate alama ngapi ngapi. Kwa hiyo kama unadondosha alama aidha mbili ama alama tatu, maana kuna kitu ambacho unampa nafasi timu pinzani wako. Maana sasa hivi ukiangalia msimamo ni bumper to bumper, tofauti ya alama moja mpaka sasa. Na ni mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa Yanga wanahitaji, lakini kwa upande wa Ken Gold nao vile vile. Kwa hiyo ugumu wa mechi unakuja hapo, lakini chagizo hasa ni kutokana na mchezo wa kwanza ulivyokuwa. Katika mechi ngumu ambazo Yanga walikutana nazo msimu huu, moja wapo ni dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya. Ni mechi ambayo kama si ubora na uimara wa golikipa Djigui Diarra, pengine tungezungumzia habari nyingine. Maana ni mechi ambayo ukiangalia licha ya Yanga kushinda goli 1-0, lakini mechi ambayo Diarra alifanya saves zaidi ya 3-4 ambazo za hatari, na mpaka moja hapo ambayo iligonga mwamba ikatambaa katika mstari wa goli na mpira ukuingia. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga ilikuwa ni mechi ngumu, lakini ubora wa kipa ukasaidia kuwa timu salama, na ni mechi ambayo nafikiri kwa upande wa Ken Gold katika mechi zote ambazo wamecheza, nafikiri mechi yao bora waliokuwa wamecheza katika siku za hivi karibuni ni mechi hiyo dhidi ya Yanga ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ni ngumu na kila kocha ataingia na approaching tofauti kwa ajili ya kwenda kuichukua ile mechi itakavyokuwa katika uwanja wa KMC Complex.
Sasa tumeshuhudia kwa upande wa KenGold wamekwenda kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili, akiwemo moja ya winga tishio, winga teleza Bernard Morrison. Unadhani baada ya kuweza kufanya usajili huu kuna kitu gani ambacho huenda kikaongezeka kwenye squad yao ambacho Yanga wanacho makini zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kufanya vizuri?
Changamoto ambayo nafikiri utaikuta KenGold ni kutowatumia baadhi ya wachezaji ambao bado vibali vyao havijawa vizuri na wengine issue ya majeraha. Kwa mfano Bernard Morrison hajawa fit kimchezo, kwa hiyo si sehemu ya mchezo katika mechi ya leo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hatakuwepo Bernard Morrison. Hata katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika mara ya mwisho, Omar Kapilima, kocha wa KenGold, alisema Bernard Morrison hatakuwa sehemu ya mchezo manake bado hajawa fit kutokana na majeraha ambayo aliyapata miaka kipindi cha nyuma huko. Lakini kuja kwa upande wa Ernest Morrison ambaye ni mdogo wa Morrison, naye taarifa ni kwamba bado wanashughulikia vibali vyake, labda kama vikamilika kwa wakati, lakini kuna asilimia chache kucheza. Lakini mwingine ni Steven Dua, naye vile vile beki na kiungo, naye vile vile bado vibali vyake havijakaa sawa. Kwa hiyo ukiangalia kuna nyota wengi wapya waliosajiliwa, kwa asilimia kubwa wamekuwa na shughulikia vibali. Mpaka kocha wao Mkule hata kuwa sehemu ya benchi leo hii, manake naye kuna vibali vinashughulikiwa. Manake kocha mkuu itabidi asimame nani? Omar Kapilima. Manake kuna baadhi ya vigezo hajakamilisha kocha mkuu ambaye ni mzungu ule. Kwa hiyo pengine kwa kina Zawadi Mauya, amini kwa upande wa Kelvin Yondan atacheza leo hii, Ambakisi atacheza leo hii, pengine yao wanaweza kaisaidia KenGold katika upande wa uzoefu wao ili kuifanya timu hiyo katika usalama. Lakini kwa bado na sifia kwa ubora ambao walikuwa nao katika safu ya ushambuliaji, ikiongozwa na Mishamo Daudi, mmoja ambaye hatari, walikuwa wanafungwa lakini nao wanapata magoli. Kwa hiyo wana squad kali katika upande wa ushambuliaji. Bila kumsahau vile vile kuna yule Joshua Ali, ni mmoja mtu ambaye amekuwa bora katika upande wa ushambuliaji vile vile. Kwa nafikiri kwa upande wa KenGold kuna baadhi yao watakosa, lakini itawapa nafasi nzuri, manake wana watu wazuri akina Herbert Lukindo, si wabaya, ni wazuri katika eneo la ushambuliaji kule mbele wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ngumu katika eneo kama hilo. Lakini kwa upande wa Yanga nao vile vile nafikiri kama ulivyosema kwamba kukosekana kwa kocha mkuu Ramovic, inawezekana kama kuna kitu kitapungua, maana asikwambie mtu siku zote katika timu anapokuwa kocha mkuu katika upande wa pale touchline kuna vitu ambavyo anakuwa anaviongeza vya ziada. Confidence inaongezeka kwa upande wa wachezaji, maana yake wakiona kuna mtu kasema kule inakuwa faida. Lakini bado wana kocha yule ambaye alikuwa msaidizi akiitwa Abdi Hamidi Moalin, inawezekana kama leo ndo mara ya kwanza anasimama kama kocha mkuu. Kwa hiyo naye ataangalia je atatumia mbinu gani, lakini obvious nafikiri ule mpango kazi wa Ramovic licha kwamba anaondoka, unaweza kuwa unaendelea kutumika wakati anaenda kutafuta suluhisho la ile ambalo limetokea.
Tumeitazama Young Africans ya kocha Ramovic. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mashabiki wa Young Africans walikuwa wanaamini kwamba hawa wanastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza, akiwemo kina Zouzoua Pacome. Kwenye michezo ya hivi karibuni tumewashuhudia wakitokea benchi. Upi mtazamo wako Simba Ulanga kuelekea katika mchezo wa leo? Je, ni kweli Young Africans waweze kuanzisha kina Pacome ama wapatie nafasi waendane, yani kocha aendane na ule mfumo wa kocha Ramovic kuanzisha wachezaji ambao wenye kasi zaidi kama kina Israel Patrick Mwenda?
Nafikiri kwa upande wa kocha Abdi Hamidi Moalin, ni kocha ambaye mara nyingi amekaa na timu kwa muda sasa. Maanake wakati kocha mkuu Ramovic yupo, naye yupo kwa sehemu ya bench akiwa kama kocha msaidizi. Maanake Yanga alikuwa na wasaidizi wawili. Alikuwa Abdi Hamidi Moalin lakini na Mustafa Kodro. Licha kwamba Abdi Hamidi ana kofia mbili, mmoja wapo ikiwa ni kofia ya mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Yanga, lakini alikuwa sehemu ya technical staff. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho amekifanya katika uwanja wa mazoezi anaweza kaki apply. Na ukiangalia kwa upande wa Abdi Hamid Moalin ni mtu ambaye anatumia sana falsafa kutumia wachezaji ambao wanajituma, vijana. Kwa hata msemo wa Mwenda anaweza kupata nafasi akaanza.
Lakini bado kwa uwezo faida kubwa ya Yanga ni kwamba kikosi chao kimekaa pamoja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hata mwalimu akija pale inakuwa si ngumu kuweza kutengeneza baadhi ya mifumo ama muundo wa timu kwa kuweza kufanya vizuri. Ndio maana hata alivyoingia Ramovic haikumchukua muda mrefu sana kuweza kuassemble kikosi na kupata hiyo muunganiko wake kwa haraka sana. Manake Ramovic amehudumu Yanga, ameifundisha Yanga katika akiwa amecheza michezo 6 na yote ameshinda. Hakuna hata mmoja ambao kafungwa kwa 100%. Ameruhusu goli 2, amefunga magoli 20. Ndio. Amepata clean sheet 5 hiyo Ramovic. Kwa hiyo ukipiga asilimia pale ni 100%. Kwa hiyo kutokana kwamba kikosi cha Yanga ni kile kile cha misimu hii miwili imekuwa ni hicho. Maingizo mapya katika msimu ambao aliingia kwa upande wa Yanga ni wawili tu, ambaye ni Prince Dube namba 9 kule, lakini na Shadrack Boka ambaye namba 3. Waliobakia wote ni wale wale ambao Yanga alikuwa anacheza katika misimu mitatu ambayo Yanga anachukua ubingwa. Si Djigui Diarra golini, si Dickson Job Baka katikati pale Aucho, Mudathiri pembeni kule kina Pacome, si kina Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli, Kennedy Musonda, ni wale wale. Kwa hiyo nafikiri mwalimu hata kama akiingia pale itamrahisishia kazi kutokana na kwamba wale wamekaa wachezaji kwa kipindi kirefu pamoja. Ndio maana Ramovic haikumchukua muda mrefu kuweza kuassemble kikosi. Hata Gamondi alivyoingia na kuchukua muda mrefu, kwa nafikiri faida ambayo pengine kwa kocha Abdi Hamid Mwalimu anaweza kaitumia katika mechi ya leo dhidi ya Ken Gold.
Yes, Young Africans kwenye michezo yao mitano ya mwisho wamefanikiwa kuweza kupata matokeo chanya na ushindi mnono kweli kweli, zaidi ya mabao mawili na kuendelea. Katika mchezo wa leo unawapa tahadhari gani Ken Gold au wafanyeje ili kwa kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuweza kupunguza idadi ya mabao au ya kuweza kuwakazia Young Africans, yani watumie mpango upi mkakati kuhakikisha kwamba kwao utakuwa na nafuu kwa upande wao?
Nafikiri kitu ambacho kwa upande wa Yanga case study yake ni mechi ya kwanza ambayo walicheza na Ken Gold. Ni mechi ambayo kwa upande wa Ken Gold walikuwa na nidhamu kubwa sana katika upande wa ulinzi, na ndio maana walifanikiwa sana katika mechi ile ya kwanza. Walitumia kila njia, ilishindikana. Maana ukiangalia katika mechi ya kwanza ile Ken Gold walikuwa wanacheza katika miundo miwili. Muundo wa kwanza kukabia mstari wa chini low block, na muundo wa pili kukabia mstari wa katikati pale mid block, kitu ambacho walifanikiwa na wakawapa wakati mgumu Yanga kuweza kuifungua ile pattern ya Ken Gold. Ndio maana akapata ushindi wa goli 1-0. Na goli lenyewe ambalo walipata ni kutokana na mpira wa set play, set pieces ambao na goli alifunga Ibrahim Bacca, likaisha goli lilikuwa kwa kichwa. Maana katika njia ile ya kawaida ilikuwa ngumu kuweza kuwafungua. Kwa hiyo inawezekana kwa mechi ya leo ikawa case study na akatumia njia kama hiyo. Kwa upande wa Omar Kapilima anaweza akatumia approaching ya mechi yake ya kwanza alotumia akawapa game ngumu Yanga. Kwa hiyo Yanga abidi atumie sasa njia nzuri ya kuweza kupata watu ambao wana uwezo wa kwenda kuifungua kodi zile za timu pinzani kwa upande wa Ken Gold ili waweze kupata magoli katika mechi ya leo. Nafikiri watu hivyo wanao. Wana Pacome Zouzoua, mmoja ya mtu ambaye ana uwezo wa kufungua zile nati ambazo zimekuwa ngumu katika eneo la juu pale. Lakini wana mtu kama Stephane Aziz Ki amekuwa na uwezo wa kupiga pasi ambazo zinavunja mistari miwili na kuwa na madhara kwa upande wa timu pinzani. Tuliona mechi iliyopita ambao Yanga alishinda magoli 4-0 dhidi ya Kagera Sugar. Ni mechi ambayo licha kwamba Aziz Ki alikosa penalti, lakini yeye ndo alifungua, alipiga pasi ambayo ilikuwa ya hatarishi ikamkuta Clement Mzize akafunga goli la kwanza. Kwa hiyo ni watu ambao hao wawili nikutajia na bado wanachama wana uwezo kuweza kufungua zile kodi. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yanga wakitumia hao vizuri wanaweza kupata ushindi katika mchezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.